Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Shaykh al-Musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi darain, amin. Leo tuko kwenye aljizya. Aljizya tu, ile neno la jizya lughatan, katika lugha ya Kiarabu, ismun li kharajin maj'ulin ala ahli dhimma, ni jina la kitu ambacho kinatolewa kama zile pesa kutoka nyumbani zile za matumizi, mtu mume kama cha mke, kharji ile tunasema kharji, ndio hiyo kharaji, au ardhi inatoa kitu inaitwa kharaji pia, matunda ile faida inayopatikana kwenye ardhi. Ni ismu, ni jina, li kharajin, kutoka ni kitu kinachotoka kile, maj'ulin, ambacho kimejaliwa kitu kama hicho kinachotoka, ala ahli dhimma, kimewalazimikia, kimewajibikia wale ahli dhimma, sawa kana biaqdin am la. Nambari moja chini, sawa ikiwa pamewekwa kifungo kwa kufungia akdi, na akdi anaifunga imamu au naibu wake anamwakilisha, na yule ahli dhimma ambaye ataelezwa mbele. Wa shar'an, na katika sheria, malun ni mali, yaltazimuhu, analazimiana na mali hiyo, kafirun, aliyekafiri, analazimika kafiri kuitoa mali, makhsusun, lakini sio kafiri yote, kafiri makhsus, biaqdin makhsusin, tena sio basi tu kwa aqdin, kwa kifungo makhsusi kilichohusishwa. Wa shar'an, na katika sheria, malun, aljizya katika sheria ni kitu gani? Ni mali. Nambari mbili, watutlaqu aidan ala alaqdi almufidi lidhalika, na pia hii jizya huachiliwa, likitajwa neno la jizya likaja kwa maana kwamba ni juu ya kile kifungo chenye kutoa faida kwa hilo, kwamba baina ya imam na yule kafir dhimmi, sawa. Yaltazimuhu, analazimiana nacho, analazimiana nayo mali hiyo, kafiru, mtu alikuwa kafiri, makhsusin, kafiri yenyewe alikuwa makhsusi, huwa almuttasifu bishuruti alatiya, kafiri yenyewe kwa masharti, mwenye kusifika kwa masharti ambayo yanayokuja hapo mbele, ataelezwa nani huyu kafiri yenyewe ni yupi. Biaqdin makhsusin, kwa aqdi, kifungo kilichokuwa makhsus kilichohusishwa. Wa huwa almurakkabu min alijabi walqabuli, kilichopandamanishwa kinatokana na ijab na qabul. Ijab anaitoa imam na qabul anaitoa kafiri, na pia ana ijabu inaweza ikatoka kwa kafiri na kabuli ikatoka kwa imam, kama tutakaposikia ndani ya sherehe inshallah taala. Hiyo ndio jizya. Ndio anasema ndani ya sherehe, anakusudia mtunzi kuzungumza kuhusu hii jizya, na jizya imechukuliwa kutokana na neno min jazza nasiyatu. Maanake nini? Mtu anapomnyoa aponyoa mtu akanyoa upara wake akatoa nywele, inaitwa jizya pia. Anasema na huenda kama imechukuliwa kwa maana kama hii, maanake almaksud, makusudio kwamba hii jizya ni mali iliyohusishwa ambayo hupigwa nayo kafiri, maana kalazimishwa nayo atoe kwa tamko lilokuwa lililohusishwa na kwa itifaq, ima pamoja imamu na wale makafiri, au pamoja imamu na kiongozi wa wale makafiri ambaye anawasimamia wale kama rais wao.
Watu wanakuwa watu kila pano wanakuwa na uongozi wao, si ndio? Namna hiyo, ima mmoja mmoja kwa wote wale, au kiongozi wao akafikiana na imamu. Wa huwa raisuhum, naye ni rais kiongozi wao, au malikihim au malikuhum, wa huwa raisuhum au malikuhum, naye ni rais wao kiongozi wao, au ni mfalme wao, au ma kulli fardin biainihi, au kila mmoja na huyu imam akafanya akdi ya jizya kwa kila mmoja katika wale makafiri. Maana ima imam pamoja na kiongozi wao wale makafiri wakafungiana akdi hiyo, au imamu na kila mmoja katika wale makafiri. Na anazifunga zile sharti za ile jizya imamu wa Uislamu au naibuhu ma'al kafiri albaligh. Maanake wayaqidu shuruta imamu almuslimina, anafunga sharti za ile jizya imamu wa Waislamu au naibuhu au naibu wao, naibu wake imamu, ma'al kafiri, pamoja na kafiri, albalighi, alibalighi, mimman lahu kitabun au shubha, yule ambaye yeye ni ahli kitab au shubha, ni shubha katika ahli kitab, huyu anapelekea shubha, hakuna hakika kujulikana ni ahli kitab, pia atakubalika kama siati, kama inavyokuja. Na hii jizya ina maana gani hii jizya? Wa hadhihi jizya, na hii jizya hii fi muqabili himayatina lahum, katika mukabili wa sisi kuwahami wao, wakitoa jizya wakitupa sisi, hii jizya ina faida gani wao kutoa? Sisi tutawahami. Wakitokea maadui kutaka kuwadhulumu, sisi tutawahami, ni wajibu wetu itakuwa tena. Ndio maana yake hiyo. Li'annahu yajibu alaina himayatum, sikia maneno kwamba imekuwa ni wajibu juu yetu sisi kuwahami, wa an nu'minahum, na kuwapa amani, wakae kwa amani, sababu wamekubali, kwa sababu wamo ndani ya miji ya Kiislamu. Naam, lahum ma lana, watakuwa na wao yale ambayo walikuwa sisi tunayo katika haki, wa alaihim, na atawapata wao yale walazimu wao, ma alaina, yale waliotulazimu sisi. Walamma ajaza sahabatu radiyallahu anhum ajma'in an himayati ahli dhimma fi ba'd almawaqi bisham, anasema zama waliposhindwa, walipoemewa masahaba, Mwenyezi Mungu awawie radhi, na kuwahami ahli dhimma hawa katika baadhi ya vita sehemu kwa sehemu walipotokea huko Sham, katika Sham, aadu ilaihim ma akhadhuhu minhum min aljizya, waliwarudisha wenyewe kile walichokuchukua katika jizya. Wako mbali, mwasala ulikuwa na tabu, sema chukueni wenyewe jizya yenu, mtajijua wenyewe, mkitaka kuvamiwa huko sisi hatumo. Hawakuchukua masuhulia Waislamu. Aadu ilaihim ma akhadhuhu minhum min aljizya, wakawarudishia wenyewe kile walichochukua kutokana na zile jizya. Waqalu, Waislamu wakati huo masahaba wakasema radhiyallahu anhum, innana la nastatiu himayatakum, sisi hatuwezi kuwahami tena, taklifu kwetu imekuwa hatuwezi. Kwa hatuwezi kuwahami, ndio maana ya jizya tunairudisha hii. Wakawarudisha wenyewe jizya yao. Kwa hivyo hii si upokonyaji tu bure bure tu Waislamu kwamba wanachukua haki za makafiri, kwa mpango huu. Watu wakifanyana uadui wakati wa nyuma, makafiri kwa makafiri. Ukisoma sera utajua vizuri hayo. Sera tu ile kwa muda Khulasatu Nuru Yaqin, Khulasatu Nuru Yaqin natueleza vizuri mle ndani ya pamoja kwamba ni khulasa. Haya, kuna pahala Mtume alikiana ahadi na makafiri mushirikina wengine Mayahudi alikitaba kisha pakatokea vita. Akitokea vita wale na ahadi, ikiwa wamechokozwa wao, Waislamu wanawasaidia. Ndio lana wa inna lana ma wa inna lahum ma lana wa alaihim ma alaina, wana wao yale manufaa tunapata sisi na pia yale yaliyotulazimu sisi na wao pia wanalazimu. Kama hivyo umepatwa na mashambulizi kutoka kwa maadui wengine, Waislamu inabidi kwa vile wamekiana na ahadi wawasaidie wao.
Au katika vita vyetu sisi Waislamu kuna baadhi walikuja wengine hao wakawa pamoja na Waislamu, na walipoona kwenye vita wakaona nusra kubwa Mwenyezi Mungu, wengine wakaathirika wakasilimu. Umefahamu eh? Walikuwa wamegana hadi tu Waislamu katika vita wakachukuliwa nao kwenda kupigana, si Waislamu kwenda kuwapiga waliokuwa si Waislamu wengine. Walipoona ushindi kwa Waislamu ulipopatikana kwa njia ya urahisi na wakaona ile nusra Mwenyezi Mungu, baadhi yao wakasilimu. Ndio faida yake mambo kama hayo. Haya basi, wakawarudishia wakasema, innana la nastatiu himayatakum, wakarudishia wenyewe jizya yao, sema sisi hatuwezi kuwahami nyinyi. Alafu kama tulivyopita katika muamala wa kitaba katika hadithi ya Bulugh Maram tuliyosoma ile mwisho yule mwanamke Barira, tukasema ile aqdu lazim min taraf wa jaiz min taraf al-akhar. Na hii jizya vipi hukumu yake? Wal jizyatu aqdu lazim min jihatin wa jaiz min jihatin. Hii jizya upande mmoja ni lazim kwa ule mtu mmoja na mwingine ni jaiz. Kwa nani jaiz na kwa nani lazim? Lazim min jihati imami muslimin, kwa imamu wa Kiislamu kwake ni lazima. Wa jaiz min jihati almuahad, na jaiz kwa yule ambaye ndo aliokuwa kaeka ile ahadi kukaa na Uislamu kwa amani. Yajuzu lidhimmi fasxu aqdiha, huyu dhimmi inajuzu kuifisahi hii akdi. Imamu hawezi kuifisahi, wamefungiana. Imamu kamtaka kafiri atoe jizya, au kafiri mwenyewe akasema yeye atatoa jizya. Wamefungiana ahadi yule atatoa ile kodi. Imamu anaweza kufisahi akamwambia hatutaki tena, nyendeni zenu. Hapana, hawezi. Hii lazima wewe ashikamane nayo ni imamu. Yule kafiri wakati wote anaweza kufisahi, kwake ndio jaiz. Muamalati, mambo muamalati, kuna pahala ndani hii aliyokutunafisi nyuma huko kuna kifungu kaweka saizi ukudu hizi. Vipi hukumu yake? Wanaweza kufisahi mtu au hawezi kufisahi? Sasa kuna vingine vimelazimu, vingine havikulazimu, vingine jaiz tarafaini, huku na huku jaiz, huyu anaweza kufisahi na huyu anaweza kufisahi. Kama katika nini qardhi, kukopesha. Mimi nimekukopesha, umekopa, mimi naweza kufisahi wote bana, nipe mwenyewe basi, ni khairi. Na wewe uliokopa unaweza khairi, mimi nimefisahi basi. Jaiz tarafaini. Kisha kufungiana vifungu vingine na mnaweza kufanya fisahi. Vingine vinampa mtu mmoja nafasi, mwingine anakosa. Vingine vinabana wote wawili, hakuna anaweza kufisahi. Kama ijara, vinabana wote wawili, hawezi kufisahi. Hata kifo yoyote atabaki mtu ile kitu anachokodi mpaka amalize nguo yake, warithi wake watakuja kushika. Sawa aliyekufa ni aliyekodisha au aliyekodishwa. Basi na hii ndio hivyo hivyo. Wa alaina, imetulazimikia an na'lama, kujua, an laysa alhadaf min aljizati salbu alamwali, kwamba haikuwa hadaf, lengo katika hii jizya ati kunyakua, kupokonya tu zile mali za wale makafiri. Wainama muqabilu istimta'i ahli dhimma bilmarafiqi al'amma lidawla allati yaishuna fi kanafiha. Hii yote ni maslaha ya wao wenyewe wale makafiri ambao wamo ndani hili dola la Kiislamu, katika starehe zao kubaki wao sehemu zile, wa tahta dhilli hukmi, na tabaki katika hukumu ya ile dola. Wajazau alhimayati wadifai anhum, na kupatikana malipo kwao watu kuwahami wao na kuwalinda pakitokea ubadhirifu kutaka kudhulumiwa. Wadhimmi la yukallafu binafi zakati, huyu kafiri dhimmi hakalifishwi atoe zaka kwa sababu si Muislamu. Haya mambo yote Waislamu wanahutubiwa mtu aliye Muislamu. Mtu alikuwa si Muislamu kwanza atahutubiwa silimu. Akishakusilimu ndio ataambiwa sasa wajibu juu yako kuswali, wajibu juu yako kutoa zaka, wajibu juu yako kufunga, wajibu juu yako kwenda Maka kama una uwezo. Lakini hajasilimu huwezi kumwambia maneno hayo. Swali wewe bwana, si Muislamu, kitabu hajamhusu yeye mpaka asilimu. Basi nadhimi hakalifishwi katika kutoa zaka kwa sababu si Muislamu. Wa inama yukallafu bidafi jizya wa hiya mablaghu yasirun zahid, Anakalifishwa kutoa jizya, nayo ni kiwango kidogo kama tulivyosikia. Bainama almuslimu yadfa'u zakata akthara minhu adhafan. Baina kwa Muislamu yeye kaamrishwa atoe zaka, utakuta Muislamu anatoa kitu kingi zaidi kwa kila mwaka kuliko hii jizya anayotoa hii kafiri. Kadhulumiwa Muislamu? Hajadhulumiwa, lakini kuna faida kwake yeye mwenyewe. Akitoa zaka mali yake inatakasika, inasafika, inakuwa iko safi, anapata thawabu na mali yake inazidi. Kwa hadithi ya Mtume salama, ma naqasa malu min sadaqatin bal yazdad bal yazdad, haijapungua mali kutokana na sadaka, bali inazidi na inazidi, inataharika kwanza, inakuwa safi, haipatikana madhara, kisha inazidi, inabarikiwa. Kisha yeye mwenyewe kila alichokitoa hajakitoa hakika, kakiweka kwa Mungu kile, na kwa Mungu kila siku Mwenyezi Mungu anakilea. Wayurbi sadaqa, Mwenyezi Mungu anazilea sadaka, anazikuza. Si benki wanatudanganya, wanafanya wao wanaongeza kitu, hawaongezi chochote, bali ndo wanamzidisha mtu madhara tu basi katika ile riba. Mwenyezi Mungu yeye ndo anazilea. Wewe umetoa shilingi yako moja sadaka, siku ya Kiyama itakuwa ndo ile ile moja kwa 10, inalelewa ile, inakuwa kila siku katika akaunti yako katika akhera. Utastajabu mambo ya Mungu. Ndio hadithi inavyosema itakuwa ni mamilioni, sio mpaka ukifa, mpaka siku ya Kiyama. Sio mpaka ukifa, mpaka Kiyama inalelewa tu ile sadaka yako ile. Sasa wanaotoa sadaka wana fadhila kubwa. Sasa hivyo kwa ina fadhila kubwa, shetani ndio anakubabaisha. Usitoe bwana, angalia hali siku hizi ilivyo. Ukitoa utapungukiwa, utaharibikiwa. Na huku Mungu anatuambia, anaturaghibisha sasa Subhanahu wa Ta'ala, ya ibna Adama anfiq unfiq alayh, ewe mwanadamu, kupa nikupe. Kupa nikupe, maana toa nikupe. Kutoa yako haifanani na kutoa Mungu. Wewe ukitoa moja yangu pa 10 na kuna zaidi ya 10 mpaka ila adhafin kathira, nyongeza nyingi hizo hazijulikani ngapi. Nategemea umetoa kwenye mazingira gani. Huenda dirham moja ikawa haifanani na dirham 1000. Umetoa dirham moja ulikuwa huna chochote, ndio hiyo hiyo. Kisha hiyo dirham moja umempa mtu ndiye hasa anahitaji, wakati ndio mwafaka, anatafuta hana, ukampa yeye, wewe pita mbali ukakosa. Haifanani na alotoa nazo bado hataja tikisika. Alafu yule pengine hata angekuwa hajapewa basi ingebabaika. Asifanani muamala huu na huu. Kwa hivyo sadaka ni kitu kikubwa. Na kwa Muislamu kwamba atoe zaka hajaonewa, ni faida yake mwenyewe. Wama dhalika fa innahu yadfa'u hadha almablagha liyanala alhimayata wa difaa anhu wa raf'a dhulmi wal istibdad. Anatoa jizya kafiri hudhimi kwa sababu ya manufaa, ili apate watu wa muhami na kukingwa kama kuna mtu anataka kumdhulumu, mfahamu anataka kumvamia vyote vile, ile jizya ndio mkabili wake kufanywa hii ihsani. Fa in abau dafa aljizya, wakikataa kutoa jizya jamaa hawa, wadukhulu fil islam, hawataki kutoa jizya na kuingia ndani ya Uislamu hawataki. Wajaba qitaluhum, ni wajibu kupigana nao vita watu hao sasa. Lianahum, kwa kuwa wao salaku manhajan madhadan li manhajillah, wamepita njia iko kinyume na njia ya Mwenyezi Mungu, dhidi ya njia ya Mwenyezi Mungu, hawezi kuachwa kabisa, haiwezekani. Fahum yamnauna din Allahi an yadhhara wa kalimatullahi an ta'lu, wao wanazuia dini ya Mwenyezi Mungu isidhihiri na wanakizuia kilima cha Mwenyezi Mungu kisitukuke. Wa kalimatullahi hiya al-ulya, kilima cha Mwenyezi Mungu yani la ilaha illa Allah Muhammad, ndio kitukufu kinakalia juu, hakuna kingine. Haya, lakini anasema hapa katika dini hii hakuna kutendeshwa mtu nguvu. Mwenyezi Mungu anatuambia la ikraha fi din, hakuna kutendeshwa mtu nguvu katika dini, lazimishwa mtu aingie na Uislamu. Simuona hapo fanya hivi fanya, kwa sababu vinginevyo patatokea hujuma hapo. Hata kuingia na Uislamu toa jizya, si kutendeshwa nguvu, ni mukhayyar. Fahamu kama kakhiarishwa, lakini kwa manufaa. Akisilimu manufaa yake mwenyewe, Akiambiwa atoe jizya kama tulivyoeleza manufaa yake mwenyewe, sawa. Inma alaina an nuwaiya wa an nuqni'a lianna al-islam bidhati yansabu ila alqulub, yunsabu ila alqulub. Ni wajibu eh? Astaruka, mimi nasema sherehe tu, mengine nayawacha. Umefahamu eh? Ukiona kitu kingine sijakitaja basi nimekiwacha hicho kwa sababu sijakifahamu. Hakika sina ingine juu yetu, si vibaya kusema, usione kwingine pia, kwingine naweza ngaacha muhimu, pengine nakielewa. Kwa hivyo si vibaya hivyo alivyosema. Inma hakika sina ingine alaina an nuwaiya wa an nuqni'a anna al-islam bidhati yunsabu ila alqulub. Hakika sina ingine, ni wajibu juu yetu kuwafahamisha, kuwahifadhisha wajue na kuwakinaisha kwamba Uislamu kwa dhati yake unasibishwa kwenye nyoyo, moyo, mambo yote kwenye moyo. Lakini bisharti an yakuna lahu du'at akfa indahum uqulun kabira wa ilmun ghazir. Haya mambo haya ya kuwafahamisha hawa makafiri wanatakiwa maduati ambao waliokuwa kufu na jambo hili, wana elimu zao. Indahum uqulun kabira, wana akili kubwa za hali ya juu, wa ilmun ghazir, na elimu nyingi. Sio utoke tu funge kilemba chako khuruju na kwenda zako. Mtakuja kutana na mitihani huko mbele, jamii kuulizeni mashakili. Kikosi hichi lazima yuko mtu alim mwanachuoni, aweko mtu mmoja tabibu anaweza kusaidia wenzake wakiumwa, aweko mtu ambaye mwepesi kuharakia harakati za watu kuwasaidia kwenda huku kwenda kuchukua hichi kwenda, aweko mtu mwenye hikma, mtu mzima. Pamoja pengine kuna mtu alim lakini yuko mmoja mtu mzima na hikma na kosa. Sasa atakwenda tusimama sema Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, hajataja chochote. Allah Subhanahu wa Ta'ala apenda, Mtume sallam anapenda, Mtume sallam anapendelea, hajataja hadithi yote. Unakwenda kwenye jamii kutaka kuwafanyia dawa, mnapiga kambi, mnasema mmekaa siku 40. Tuendezeni, mmepata matunda gani? Hakuna kitu. Na hata waliathirika sana. Walikaa pale msikitini kwa hawataki kuondoka, sawa. Hawakutaka kuondoka watu. Nini mmewaelimisha kitu siku 40? Mwafundisha udhu, tahara vizuri wamejua, walikuwa wamekuja pale hawajui. Mwafundisha nawaqil udhui, yani kutengua udhu, walikuja pale walikuwa hawajui. Mnawafundisha sharti za sala, mnawafundisha arkani swala, nguzo za swala, mnawafundisha imani, nguzo za imani, nguzo za Islam. Hakuna. Hakuna kitu hicho kinachozungumzwa. Hakuna kabisa, wala tu ni sio nasema kwa chuki, nasema kweli. Hakuna. Safari moja nilikuwa kwenye ijtimai kubwa ya Bangladesh. Nimeziwahi siku za 3 4 zile za mwisho. Kubwa ijtimai, si maskhara. Watu wengi kuliko wanakwenda haji. Hayo mambo yanayofanywa hapo makubwa, utastaajabu, utasema wale kule Arabu wale sijui namna gani wale. Khidma 100% iko safi kabisa kwa mtazamo wangu mimi. Kwa zile siku 4 tu nilizokaa zile, khidma ya kuwahudumikia wale waliofika pale mimi kwa upande wangu nimepitisha 100% iko sawa kabisa. Ukienda vyooni, vyoo viko safi kila kati, mkusanyiko watu wengi sana bana. Ukitaka kuja kutawadha mfereji utakutana nao. Kama kusubiri kidogo, tunasubiri pap, unaingia pale. Vyoo viko vya haja kubwa, vya haja ndogo, vya kuogea, vya sehemu kutawadhia. Pamewekwa hema pahala hapa wageni rasmi hao wenyewe kwa wenyewe, hunudu wa Hindi wamekana mbali. Chakula asubuhi kama chakula cha nyumba kubwa. Lazima niseme kweli tuelewane. Chakula cha watu nyumba kubwa, matunda, supu, mikate, siagi, jamu, chai ya maziwa asubuhi. Mchana pilau safi na fawaki na matunda. Halafu baada hapo chai. Waarabu wanapenda chai baada ya kula, Wahindi wanapenda chai baada ya kula. Usiku kula vile vile, kula shibe na ya kuongeza, sio sahani ya watu wanne mmemaliza ndio basi ondokeni. Sasa.
Sahani kama watu wanne mnataka kuongeza, mnaongeza. Nakula. Lazima tuseme kweli. Nikauliza haya mambo haya nani anafanya? Kaambiwa anafanya matajiri. Lakini tajiri anayefanya kazi hii anaangaliwa kichwa chini miguu juu. Pesa yake si ya nini? Si muuzaji mashati. Unafahamu eh? Mashati kila wakati tunataja. Si muuzaji unga, si muuzaji mlevi, si watu makamari. Matajiri wakubwa kubwa juu. Hayo mbali. Alafu dawa sasa. Dawa kipindi chokaa nikaisikiza dawa, inatolewa dawa kisawasawa. Baada ya sala alfajiri mpaka ishraq, mpaka anasema kweli mtu. Lakini muda niliokaa sikusikia mimi. Pana watu wengi sana pale. Watu wengi tumefingia mifereji, tumekuta mijitu imejichora matatu. Tukasema watu wanafanya dawa kweli hawa. Lakini zile siku tatu au nne mimi nilizokaa sikusikia kuzungumzwa ibada. Kwamba sasa kuna mambo haya udhu, kuna sikuzisikia kabisa ahkami za mambo mengine yote. Kilichokuwa kinazungumzwa pale ni dawa, mtu aje kulingania. Nasema hasara kubwa, faida kubwa kwamba si kama haipatikani faida, lakini hasara kwamba kuna mijahili mingi inakuja pale, haijui kutawadha, haijui nini. Dawa inatolewa kweli mpaka kuna siku ya mwisho watu wanalia kama watoto. Utalia ukitaka usitaki. Natolewa dawa ya nguvu kweli, lakini hakuna kuambiwa watu kusikia. Sijasikia mimi kuzungumza mambo ya tahara wala mambo ya swala wala mambo ya tayammum wala kuondosha najisi wala ibada ya saumu wala, ni dawa kwenda mbele, namna gani kulingania watu. Sasa watu wote wale kweli, na muda wa kuzungumza anazungumza nafasi nyingi baada ya swala alfajiri anazungumza mmoja huko kwa Kihindi kwa mabomba tu, mwingine huko kakaa kwenye mahema huko Waarabu, mmoja anafasiri anafanya tarjama, unasikia ile Kihindi huko Kiarabu, huyu anafanya tarjama, inachukua karibu sana kitu. Na baada ya swala dhuhuri ni hivyo hivyo. Nafikiri baada ya swala dhuhuri, hapana, kabla ya swala dhuhuri kama saa 5 au 4:30 kuna kikao pale mpaka dhuhuri. Adhuhuri watu wanaswali waenda kula, napata muda wanapumzika kidogo. La asiri kuna dawa pale nafikiri tena. Baada magharibi dawa mpaka ishai. Yaani inafanywa karibu mara tatu au mara nne, na panazungumzwa kweli kweli, inaathiri watu. Lakini akhi, si haya mambo yanafanywa ni ahli sunna jamaa, kulingania watu, wakatoka watu wakafanya dawa kama wafanya nani mahabaibu sada, wanaingia pahala utakuta kundi watu wamesilimu. Kina Habib Omar wanaingia huko kwa Masai, wapi Masai hata sikia hata lugha hajui. Akimwona Habib Omar vinavyosema Masai, sasa mimi analia Masai, mnalia nini wewe? Haijulikani kipi kinachobliza, kwa sababu ya ile dawa ilivyokuwa ni ya asli na kwamba ni ya ikhlas, inamwathiri mtu. Sababu ile ni silsila, mshikamano kutoka juu, kutoka kwa Mtume sana, ni ukweli mtupu, hakuna kubabaishana. Ile dawa ikienda inafanya kazi kweli kweli. Ndio mahababu walolingania kwa vitendo, kwa mali na kwa kauli, kama kina Habib Ahmad Mashhur bin Tal Haddad rahimahullah, kina Sharif Saidi, wamekwenda wafanya muamala na watu Uganda. Mtu anakuja na anataka kununua kitu anataka majani ya chai, majani ya chai shilingi 50, anza shilingi 30, ambapo chukua 20, 20 wewe nenda tu. Pata vile tujapata chukua. Sasa utakuwa wewe upate majani itakuwaje? Watu si Waislamu wakaona mtu huyu mbona kaingia hapa kwetu, mbona afanya biashara hivi, ndio anapata faida huyu. Anapata faida kubwa tena ya duniani na akhera. Kwanza anafanya dawa ikaathiri, wakasilimu watu maulufu, ikisha anatoa sadaka, na sadaka kama tulivyosikia, maana kasamalu min sadaqatin bali asdak. Mama mbona anapungukiwa na biashara yake, kazi yake anatoa tu, kuuza kwake imekuwa anauza vipi huyu? Watu walifanya dawa kama hivyo. Sio mtoke huku mwelezeni mkapiga kambi mkae kitako, kifika wakati wa kula watu wanapika, tengeneza hichi, fanya hichi, fanya hichi, alafu mkae msikitini pale, tokeni ingieni kwenye mjamaa watu majumbani, kwa mitani, kaone watu wanavyoishi.
Tizame jua namna gani kuna matatizo gani watu wafanye dawa, halafu walinganie watu. Utawachukua ambia twendeni, utanjani twendeni. Vipi unamchukua mtu ana harakati zake? So amekuja hapa, amekaa barazani wataka kitako, watakwambia na twendeni huko. Kweli tunapiga kwa ajili mazungumzo, lakini hamwezi kutuchukua namna hivyo bwana. Inataka hikma katika kufanya dawa. Kwa hivyo hii ndio Uislamu. Anasema hapa lazima patikane watu wenye akili na elimu nyingi. Ndio anasema ma idha aradna an nunshira al-islama biuquli jamida au biduati indahum ulumu dhahla wa yasira la nastatiu. Tukitaka kufanya kutangaza Uislamu, kueneza, kisha kwetu sisi kuna watu akili zao ngumu wasifahamu, au walinganiaji elimu zao ni dhaifu kidogo, hawana elimu watu, hatuwezi kufanya udawa sisi. Hatuwezi kutangaza Uislamu hivyo. Kwa sababu gani? Li'annahu law waqafa mustashriqun wa alqa shubhatan ala man la ilma indahu min almuslimin fasayatawaqaf inda mustashriqu. Watu hawa wazushi si Waislamu, anza kuleta mambo ya shubha kababesha watu. Sasa nyinyi mnafanya ni kwamba mnafanya dawa, kati yenu hakuna mtu madhubuti, mkutanika na mjitimai na watu wengine huko, akaingia mtu kama huyu wa fitna, akaja akakubabesheni kuuliza maswali, anaweza kazoa watu ambao mmewachukua nyinyi wakamfuata yeye kwa udhaifu wenu nyinyi kutokuwa na mtu mwenye elimu. Ndio anazungumza Said Muhammad. Lakini atakaposimama Muislamu akarudisha shubha, wa idha tawaqafa almuslim an raddi shubha sara nasran lilkafir. Atakaposita Muislamu manake akasita akahawezi na kuirudisha ile shubha iliyotolewa na yule mustashrik, sara nasran lilkafir, imekuwa kampa ushindi sasa kafiri. Kafiri atapata ushindi. Walihadha kana min furudhi alkifaya ala kulli jihati an yakuna fihim ma ya'rifu radda ala ahli albid'i wal kuffari wa raddi shubha wa raddi shubahi allati yuthirunaha ضد الإسلام. Kwa hivyo kwa sababu hii katika fardhi kifaya lazima katika kila upande aweko mtu ambaye anajua namna kuwarudi hawa watu wa bid'a. Mfahamu eh? Ndio maana tokea juzi imetumwa clip bwana mmoja yule chepe yule. Nitasema hivi poti la mbali hataki kufikia habari. Kenya yule anazungumza sana bwana wake yule. Poti la mbali. Akaulizwa kuhusu Ahli al-Badri. Kwa istizai kabisa. Anasema Ahli al-Badri bwana umeshakufa. Uwafufue wewe uwalete kwako kwa sababu umeibua sijui pesa zako kiasi gani sijui. Zamani ya istizai. Nani Muislamu mwenye itikadi hiyo? Kama sisi ati tunawafufua Ahli al-Badri, tukisema Ahli al-Badri. Anaulizwa na mwanamke pale. Unaona ndio ngoma pendaza mwenyewe. Potelea mbali asikie. Potelea mbali. Kwa sababu yeye hajali. Sasa kama mtu hajali na sisi pia tuingie hapo hapo tusijali na sisi. Sema ameshakufa atoke Abubakari. Umfufue Abubakari na Umar waje ati kwa sababu wewe umeibiwa sijui mashati yako au sijui kitu chako. Itawezekana wapi? Alafu akataja pale akataja sidiria, mazungumzo yake ya huni huni. Ataja sidiria sijui kitu si huni huyu shekhe huyu si shekhe ni zeke tu basi. Wake uzeke uzeke. Kuna shekhe na zeke, huyu zeke tu. Hata kuzisambaza zile klipu hizi haifai mpumbavu kama ule. Mtu akiletewa na achilia mbali ana delete tu. Haina haja hata kumpelekea mtu mwingine. Labda umpelekee mtu wako madhubuti, unajua naye anasema yeye anambia Waislamu mpumbavu basi inafaa kama hivyo. Lakini kuwapelekea jamii zima wengine wataathirika. Sasa la kumbe Albadi kumbe ndio hivi. Ukisoma Albadi kumbe unakusudia kumbe wafufuke. Nani anasema ndio nani atakufufuka? Shiriki, alafu shiriki moja kwa moja anasema shiriki. Shiriki wewe unasema hivyo sasa. Muislamu mwenye itikadi nzuri iliyosalimika hawezi kufanya mambo hayo. Akana itikadi hata bila soma Albadi kwa sababu si shiriki chote. Na tutaisoma Albadi kwa nia mbalimbali. Sivyo wanavyofahamu watu Albadi kusoma ati kwamba kwa ajili ya kuapisa. Albadi unaweza kusoma hata kuondosha janga kama hili la corona. Ukatawasal nao. Ni watu wamepata ushindi pahala Mwenyezi Mungu ndio aliwapa ushindi. Na sisi tunatawasali na Mwenyezi Mungu kwa kupitia kwa wao na sasa nao. Hiyo njia ipo ya mkato ndani ya Qur'ani inatajwa.
Njia mkato pia duniani ipo na kwa ajili ya akhera kwenda kwa Mungu pia ziko njia. Sema Mwenyezi Mungu anasema idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Mtume anamwambia sahaba moja, sanni, niombe mimi. Na mtume huku katuambia sasa, idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah. Ah, vipi hapa anambia sanni, niombe. Jamaa akafikiri hakusema mimi nikuombe kitu gani wala nini, au unaniambia nikuombe, je, umeniwekea mpaka katika maombi haya? Niombe tu. Jamaa kufikiri hili wala linaambia as'aluka murafaqata fi janna, nataka kuwa na wewe peponi. Hey, tazama jamaa alivyotupa maombi yake. Mimi na wewe tungesema oh, nakuomba hali yangu imekuwa ngumu kweli kweli, nataka maisha yangu nikunjukie. Jamaa akaona mbali, Mungu amtia ilham, anasema as'aluka murafaqata fi janna, nakutaka kuwa na wewe mimi peponi. Ambia hilo tu, hakuna jingine. Ambia hilo hilo tu, hakuna jingine lolote. Sasa babaishi sasa hivi ningesema maneno ambayo sio. Ambia ndio hilo hilo. Ambia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam. Akamwambia basi fa'inni bikathrati sujud. Mtume sallam ambia basi mimi nisaidie basi bikathrati sujud. Tazama maneno ya Mtume sallam. Maana yake guarantee, sema ambaye uchwara chwara, Mtume ambaye tunasema sasa kama mtu mwingine sallam, nisaidie kwa wingi wa kusujudu, baki swali sana. Ukiswali sana itakupelekea wewe, inna salata tanha anil fahsha wal munkar, ndio inatuambia Qur'ani, si ndio? Basi fa'inni bi kathrati sujud min itlaq aljuzi wa iradati alkulli, imeachiliwa kumetajwa sijida, lakini makusudio ni sala nzima. Kwa hivyo utakuta kwamba ndani ya Uislamu mambo yako wazi, ni kusoma mtu na kufahamu. Sikia kitako ukasikia raha kusema kwako, hutaki kusoma ukafanya watu wajinga. Ulama wakubwa wakubwa umetawasa na libadi, umefanya wajinga. Eti wewe ndio una akili kweli kweli. Wachi akhi bwana wewe. Unashirikisha watu, unafanya watu Waislamu wamefanya shirki. Kosa kubwa ile kuwafanya Waislamu kwamba ni washirikina. Sema shirki. Tutatawasa na ahli al-Badri na ahli Uhudi na manabii na mursalina na salihina wal awliya wal atqiya, wote tutatawasa nao. Inshallah taala hatutarudi nyuma. Kwa hivyo masala haya atuambia Said Muhammad, natakiwa ndani ya Uislamu wako watu wenye akili, wenye ilmu, watangaze Uislamu. Akiwa kwa watu wajinga, wababeshaji, ndio wanasambaratisha Uislamu, wanafanya makosa makubwa, wao wanapotea, alafu wanapoteza na watu. Ndio ile dua tuliyokiwa na Mtume sallam, unasoma Allahumma ja'alna hadina muhtadina ghaira dhalina wala mudhillin. Ewe Mwenyezi Mungu tujalie sisi wenye kuongoza kwako, muhtadina, wenye kuongozwa, tuwe tunaongoza watu na sisi tuwe wenye kuongozwa tupate hidayah. Hadina muhtadina ghaira dhalina, usitujalie tukawa wenye kupotea, wala mudhillina, wala kuwapoteza wenzetu. Balaa kubwa ile, mtu kapotea alafu anapoteza na wenziwe. Haya. Kwa hivyo hiyo ndio jizya. Sasa nakuja kutaja arkanul jizya, nguzo za jizya. Arkanul jizya, nguzo za jizya, khamsatun, ni tano. Aqidun, mwenye kufunga ile jizya, naye ni imamu au naibu wake. Wa maqudu lahu, ni yule kafiri yule dhimmi, ndio maqudu lahu. Wa maqudu lahu, kafiri yule dhimmi, ndio maqudu lahu. Wa makanun, pale pahala alipo yule mtu. Wa malu, na mali, ile mali anaitoa ile anaichukua, wanaichukua Islamu. Wasighatu, na tamko. Wasighatu, na tamko ambalo anataja yule imam. Naam. Kwa hivyo hizo ndio nguzo za jizya. Arkanu jizya khamsa, nguzo za jizya ni tano. Akidun, yule mwenye kufunga ile muamala ule wa akdi ile ya jizya. Wa maqudu, nani imamu au naibu wake. Wa maqudu lahu, ni yule ambaye anayefungiwa ile jizya, naye ni kafiri yule dhimmi. Wa makanu, na pahala pale ambao watu watathibitishwa wakae pale. Anatoa jizya sababu ili akae pale pale apate amani. Sawa eh? Wa makanu pale. Wa malu, na ile mali anayoitoa wakaichukua Uislamu. Wasighatu, na tamko. Falaqid huwa al-imamu au naibu, ndani ya sherehe. Mwenye kuifunga ile akdi ni imamu au naibu wake. Wal maqudu lahu al-kafiru, maqudu lahu ni yule kafiri. Wa fima ba'du yusamma dhimmia, pale tena akisha kufungiana na imamu anaitwa kafir dhimmi. Sawa?
Aitwa kafir dhimmi. Wa makanu wa mahalu al-aqdi, makani ni pale bana ambapo mfungiana aqdi. Wa malu na mali, wa huwa al-maqud alayhi, ndio ile iliyofungiwa, ile kinachotolewa. Wa sighatu na tamko, wa hiya shurutu allati tubramu baina al-aqidi wal maqudi lahu, sharti ambazo zile zimekatwa kabisa sasa makubaliano baina yule anayefunga ambaye ni imamu au naibu wake, wal maqudu lahu, naye ni yule kafir ambaye baadaye atakuwa ni dhimmi. Waljizyatu binisbati lilkafiri ikhtiyariya, na hii jizya kwa mnasaba huyu kafiri ni jambo la khiari. Fa idha aradha, yeye mwenyewe akiitoa huyu kafiri azamini atakutoa bana jizya, wajaba ala al-imami qabuluha wala yajuzu lahu qitaluhu, imamu lazima akubali kama nilivyoeleza mwanzo na wala haijuzu kwake kupiga vita tena. Kasema mimi bwana nataka kutoa jizya, imamu lazima akubali, wala hakuna haja tena kumpiga vita, kajisalimisha tupo. Naam. Wa baada akili jizya maahum numakkinuhum min muzawalati tuqusihim lidiniya bisharti an la yatadhahara biha wakashurbi khamri wa lahum shurbuha fi buyutihim sirran wa yumnauna min shurbiha fi turuqati wal amakin al-amma. Na baada ya kupita hii jizya sasa hii tutawamakinisha hao, mfahamu eh? Tutawamakinisha katika mambo kwa sharti kuweko kwamba wao wasidhihirishe kuna mambo yao, dini zao nakubali, dini zetu wakubali, sawa eh? Mfano wakashurbi khamri, hatuwezi kubali wadhihirishe wakae wake vigengegenge wanakunywa ulevi, au wakae pale wacheze kamari, au wakae pahala paekwe danguro hivi vibayana. Hao mpango tukubaliana nao. Lahum shurbuha fi buyutihim sirran, wana wao uwezo wa kunywa kwenye majumba yao kwa siri, kama Waislamu wengine poa wanakunywa majumbani kwa siri wenyewe eh? Mwenye kuficha maasia kwa siri si sana yule mfanya maasia kwa jahili, kwa jahara. Wengine ana dhambi zaidi wanafanya maasia kwa jahara. Na watu wafanya maasia kwa siri hawajulikani. Hata kuja ukaambiwa fulani bana anapelekwa chupa za pombe kwa hiyo sema haiwezekani. Utakataa wewe. Kabisa, utakataa. Wanakunywa wenyewe usiku mpaka usiku. Mstarehe. Wewe mnaona meshubia fi turuqat, watazuiliwa kunywa katika njia, wala makini ama na sehemu za wazi zilizokuwa za watu. Watazuiliwa mnaona mibinai kanaisi, kujenga makanisa watazuiliwa. Illa isipokuwa in hasala bainana wa bainahum, ikipatikana kati yetu na wao ahadun, ahadi, ala annahum yabqauna fi ardhihim, kwamba wao watabaki katika ardhi yao, baidina anna, hali ya kukalia mbali na sisi, basi wanuhazimuhum, na tutawaondosha tuwafukuze. Ana meruka kidogo. Yuhakimuna anfusahum bi anfusihim, watakuwa mjiwekea hukumu wenyewe nafsi zao kwa nafsi zao, mambo yao wenyewe kwa wenyewe huko, wamekaa mbali na Uislamu, basi watakujenga kanisa lao huko, watajenga huko, lakini sio katika jamii yetu kama hivyo Waislamu. Kila pahala leo inajengwa kanisa, kila pahala viongozi wa Uislamu, lakini utawala si wa Kiislamu. Matatizo makubwa hayo. Sijui kaanza nani kufanya hivi dunia. Uislamu ulikuwa huko ardhini mpaka kimekapotea nafasi ile ambayo wao hii tunaizungumza hii. Sasa imekuwa wanyonge ni sisi, wao wanatubana sisi. Msraeli mtu Myahudi mtu kidogo kapenyezwa kati kati ya Waarabu, ati amekuwa na nguvu kweli kweli kuliko Waarabu wote. Tazama mtihani mkubwa. Hii ndio malipo ya watu kutokufuata amri ya Mwenyezi Mungu. Watu wakifuata amri ya Mwenyezi Mungu kila kitu anafanya zito kwa Waislamu. Na watu wakifuata amri ya Mwenyezi Mungu kila kitu kitakuwa chepesi. Sasa hivi sisi tunadanganyana. Tusidanganyane bure. Mungu atufahamu sote sisi. Ule Uislamu wetu Uislamu pole. Hakuna ukweli. Wale Waislamu waliokuwa wameshika madaraka kuongoza Waislamu wenzao na kwa ni mtihani kwao. Hawajiamini wao, hususan katika dola za Waarabu. Wao ndio wenye nafasi kubwa.
Waislamu moja kwa moja wote takriban, katika miji mingine wote ni Waislamu, lakini wanashindwa kuendesha mambo ya Kiislamu. Haya, inma aghlabu al-uqudi takunu ba'da al-intisari alaihim, aghlabu ya hizi akdi za kufungiana kuhusu masala ya jizya huwa baada ya Waislamu kuwashinda makafiri. Kwa hivyo fala yusma lahum bibina al-kanais, haiwezekani kusamehewa kwamba wajenge makanisa wabaki. Waislamu washashinda, kisha tena vipi Waislamu waambia ha basi mkitaka kujenga kanisa jengeni? Haiwezekani. Mwanya huo hapewi kabisa. Nasalullah an yuqaidha lilislam walmuslimina ma yakum binasr, tunamwomba Mwenyezi Mungu amweke amsimamishe mtu mwenye nguvu katika Uislamu na Waislamu ambaye ataisimamia ukapatikana nusra. Anaomba dua Mzee Muhammad, amin. Wa yuqaidhu du'at almukhlisin, pia aweke maduati ambao walikuwa wenye ikhlasi, wenye kumtakasia Mungu. Fad'watu ila Allah min jumlati jihadi, hii dawa ni jumla katika jihadi. Dawa nalingania watu wanafanya dawa kwa kweli, watu wanakwenda kwenye miji ya makafiri huko, wanalingania watu, watu wanaingia ndani ya Uislamu. Hapa hapa Tanzania kuna sehemu kubwa watu wanataka kulingania watu habari hawana, na Waislamu Tanzania ni wengi, si kidogo, lakini kuna sehemu watu hata Uislamu haujui, wanatafuta sababu tu wafikishie waingie na Uislamu. Maduati hakuna, watu wanapiga kelele kwenye vyombo tu basi, watu hawaendi kuwalingania watu. Masulia hayo. Wa rabbuna wa'adana bin nasri, Bwana wetu Mwenyezi Mungu ametupa ahadi sisi ya ushindi. Idha sadaqana, sisi tukiwa tumefanya kweli, fi nasri dini, katika kuinusuru dini yake. Waadadna, na tukajiandaa, liladai, kwa maadui, aludda, kuweka silaha na kimaandalizi yote. Wala yukhlifu Allahu wa'dahu, na Mwenyezi Mungu hato khalifu ahadi wake. Mwenyezi Mungu anasema na Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati, Mwenyezi Mungu amewaahidi wale ambao walioamini katika nyinyi na wakafanya mema, la yastakhlifannahum fil ardi, atawafanya makhalifa katika wao katika ardhi, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama alivyoweka makhalifa kabla ya wao wale ambao walikuwa kabla yao. Wala yumakkinanna, na Mwenyezi Mungu wallahi atamakinisha kwa makinisha wao, dinahum, dini yao, wakae kwa makini ndani ya ardhi hii. Alladhina, wale ambao, alladhi, dini ambayo itadha lahum, Mwenyezi Mungu ameridhia kwao dini hii. Wala yubadilannahum, na atawabadilishia wallahi, awabadilishia wao, min ba'di khawfihim amna, walikuwa mna hofu atawapa amani, lakini kwa masharti hiyo. Kwanza watu wao wameamini, kisha wakafanya mema. Yaabuduna, ni watu hao Mwenyezi Mungu anasema wananiabudu mimi, la yushirikuna bi shay'a, wanishirikishi na chochote. Wa qawlu ta'ala, na neno lake Mwenyezi Mungu mtukufu, in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, mkimnusuru Mwenyezi Mungu atanusuru na nyinyi, atathibitisha nyoyo zenu. Kumnusuru Mwenyezi Mungu ni kuhami dini yake, kuitangaza. Sasa tunaweza kumnusuru Mungu ni kuitangaza dini yake, kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Unatokeza watu wanashirikisha, sisi tukapambana nao, tusikubali Mwenyezi Mungu kushirikishwa. Naam, hiyo ndio kumnusuru Mwenyezi Mungu. Basi na mtume wake ndio hivyo hivyo. In kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah, mkiwa mnampenda Mwenyezi Mungu nifuateni mimi. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake sana, mkiwa mnampenda Mwenyezi Mungu nifuateni mimi. Watu wamfuate mtume. Kuna watu wana msimamo mpya, hawataki kumfuata mtume sana, wanataka kufuata Qur'ani. Itakuwaje hiyo Qur'ani? Vipi mkufikia bila mtume sana, alafu hutaki kumfuata mtume sana? Hawa watu balaa kwa kweli, naudhu billahi min dhalik. Haya, tutakomea hapo. Wallahu wa rasuluhu alam. Tutakuja kuondokea hiyo shartul akid, shartu akid ya mtu mmoja mmoja anza kuelezwa katika zile nguzo tano zile za jizya. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.